Ya mchezo wa fainali kati ya Informatics na Science 3. Alhamdulillah, tunashukuru kwa hali zote kwamba tumetinga katika fainali na maandalizi ni mazuri kuanzia kwenye wachezaji, viongozi mpaka kwa washabiki. Naamini kwamba fainali itakuwa ya fair, itakuwa mchezo mzuri na insha Allah tutachukua ubingwa.
Kwa majina naitwa Rahima Mzee Mwenyikombo, niko upande wa info. Kesho inshallah tuna gemu yetu, inshallah tunakuja kuua. Maana sitaki hata kuongea mengi. Kiufupi kesho mgeni rasmi atajionea mwenyewe, na wachinje kuku, wachinje bata, wachinje tikiti, wavunje nazi, wavunje tikiti. Maneno ya cheupe. Sisi kesho tunashinda, tunaondoka na 300,000 zetu, na tunawaalika wingi katika mchezo wa kesho, kwa sababu kesho tunaua kitu. Tunamaliza kazi. Bofi, kwa sababu ni watoto tu wale, ni wadogo tu kwetu. Na wakubali sana wachezaji wa timu yangu. Na wakubali sana na wamejipanga vizuri, wamejitayarisha kwa kesho, kila kitu kitakuwa sawa. Kesho ni rahisi na ni rahisi sana kwa sababu kesho tunawala 5. Bila kuangalia chochote, kesho ni 5, basi tunamaliza kazi. Karibisha kwa wingi, kwanza waje kuniona ninavyoshangilia na ninavyowapa hamasa wachezaji wangu. Kwani kuna vuvuzela, mdomo unatosha. Hamna vuvuzela, mdomo wangu pekee vuvuzela. Kesho nawaalika kwa wingi, karibuni sana. Hata watu wa nje wote nawaalika kwa wingi jamani, karibuni katika mchezo wetu wa kesho, game yetu final. Tunaondoka na kila kitu chetu.
Naitwa Moza Nasor Sef, ni mshabiki katika timu yangu ya Informatic ambayo timu iliyokamilika na iko strong sana, na sisi tuna wachezaji walioko bora. Ukiacha mbali wachezaji walioko bora, sisi timu yetu ina mashabiki wazuri ambao inawasapoti timu yetu. Na sasa kitu cha kupendeza zaidi ambacho ni kwamba sisi kama mashabiki tumejiandaa, hasa hasa wanawake tumejiandaa, tuna fomu zetu maalum tutakuja kuvaa kwa ajili ya kuwasapoti Informatic wenzetu. Na hii naamini tutakapoingia tu kitu cha mwanzo kitaanza kuwashtua mashabiki wa timu nyingine, yani upande mwingine. Kwa hiyo msikose siku ya Ijumaa katika uwanja wa Sumait tutakapokuja kuwapiga watu wa Science 3.